Idha qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itakaposoma Qur'an basi kaeni kimya, muisikilize kwa makini ili mpate kurehemewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم، فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha ar-rasulu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa sasa basi, baada ya kusikiliza Qur'an tukufu kwa uzuri kabisa na mmetulia, bila shaka Allah ametuhurumia. Hivyo basi tumuite sasa katibu mtendaji wa UMATA Amir Mbwana Sheikh aje ili aikaribishe hadhira rasmi.
Hadhira ipo hadhir kwa ajili ya kuweza kukusikiliza. Katibu mtendaji wa UMATA, karibu ili uweze kuja kuikaribisha hadhira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, natumia fursa hii katika kuwakaribisha sana katika siku yetu hii ya leo ya UMATA Day kwa niaba ya uongozi wa Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Arif Suria. Leo tumekutana hapa na jambo kubwa ni kufurahia kwa pamoja juu ya taasisi yetu ya UMATA, na hii mwaka jana tulifanya, lakini ikawa kwa udogo wake. Alhamdulillah, kwenye mwaka huu tumeiboresha kidogo, ipo katika sura hii unayoiona. Lengo ya UMATA Day ni jukwaa kwa ajili ya kupita kwenye historia ya UMATA, kuzungumza mafanikio ambayo tumeyapita na tumeyapata, na vile vile kugusa changamoto ambazo tumekutana nazo katika taasisi yetu hii. Tukiyapata haya kwa pamoja, yanajenga uelewa wa kutosha juu ya mwelekeo wa taasisi yetu. Kwa hivyo uwepo wako wewe hapa katika ukumbi huu tunakushukuru na umetupa heshima kubwa kwa muda wako. Tunajua kwamba ratiba yako ilikuwa na mambo mengi, lakini alhamdulillah umeweza kutenga muda kuja kushiriki pamoja nasi. Kwa hakika umetupa heshima kubwa, lakini pia inaonyesha ni namna gani tuko pamoja, tunashirikiana katika kutengeneza mustakabali wa umma wa Kiislamu. Niseme karibuni sana, na kila mmoja wetu hapa ajisikie yuko nyumbani. Alhamdulillah, tunao viongozi wa kitaifa, tunao viongozi wa kanda kutoka katika baadhi ya mikoa, tunao viongozi wa misikiti, viongozi wa madarasi, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, wakina baba na wakina mama, wote tunasema karibuni sana na mjisikie nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tunaingia katika kipengele cha salamu za viongozi. Tumwite katibu wa Temeke UMATA. Hadhira ipo hadhir kwa ajili ya kuweza kukusikiliza na kuona umejipamba kwelikweli, ukiwa unakuja kwenye membari ukiwa umevaa kanzu yako nyeupe kwelikweli maridadi na kizibao cheusi ambacho kimedariziwa na goldi, ikiwa unapanda katika mimbar kwa dhamira ya kuleta salamu zako kutoka Temeke kupitia membari hii ya UMATA Day.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi nitangulize shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata bahati na nafasi hii ya kuzungumza mbele ya viongozi wangu hawa wakubwa, lakini pia maimamu na walimu wa madrasa na wageni mbalimbali waalikwa. Namwomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kwa hili. Nafasi hii niliyosimama hasa ilikuwa ni ya amiri wetu Bwana Salim, lakini kwa bahati mbaya ninaamini hajahudhuria. Nimepewa niseme nitoe salamu kwa niaba ya viongozi wa mkoa wa Temeke, Majimbo yake na viongozi wa kata, lakini pia na maimamu na walimu wa madrasa waliopo katika mkoa huo. Wallahi, kwanza tunashukuru kupewa nafasi hii, lakini pia tunatoa salamu zetu, tunatoa shukurani zetu kuwa tuko pamoja na huu umoja wa maimamu na walimu wa madrasa. Tuko tayari kwa masaa 24, iwe usiku iwe mchana, kutumika, kutenda elmuhimu kufikia pale kwenye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi hao na maimamu hao wanatutakia sote kila la kheri na ushirikiano wa pamoja. Al-ittihadu quwwa wal farqu dha'f, umoja ndio nguvu na utengano ni udhaifu. Wao wako tayari kushikamana kwa hali na mali, tutoke tulipo tusonge mbele, ili ifikie hatua dini hii ya Mwenyezi Mungu ipate hadhi na heshima na ipate kufuatwa na waja wake wote waliopo katika ulimwengu huu. Kwa haya machache na salamu zangu hizi chache, ni kuombeni radhi kwa muda ambao nimeutumia kwa kuvuka kwenye kile kiwango nilichopangiwa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ambavyo tayari amemaliza kutoa salamu katika kipengele hiki cha salamu za viongozi. Kwa sasa basi nimwite mbele yenu Al-Ustadh Abubakar Fikirini kutoka Ilala. Abubakar Fikirini, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthan fil ardi tu'bad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, kwa niaba ya Ilala, kwanza karibuni. Karibuni sana Ilala. Kama wenyeji tunayo furaha kubwa kuwakaribisha maimamu, walimu wa madrasa kuhudhuria siku yetu njema ya leo, UMATA Day. Sisi tunawashukuru kwa kubali kuwa na nguvu na chombo kitakachotuvusha katika dhana ya mshikamano mmoja wa maimamu na walimu wa madrasa. Ndugu maimamu, ni muda mrefu tumekuwa tuna haja ya kuwa na sauti itakayobeba anwani yetu ili tuwe chombo chenye nguvu, chenye uwezo wa kualika na kualikwa, lakini pia kuonesha ile nafasi ya uwezo wa kutambulika katika dhana ya fikra pana na uongozi aliotupa Allah tabaraka wa taala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuchagulia kiongozi wetu Sheikh Arif Suria. Tunakuombeni ndugu zangu viongozi hawa, amiri wetu, naibu amiri Sheikh Mkumba, katibu mkuu Sheikh Abu Aiman na katibu mtendaji Sheikh wetu Sheikh Mbwana, tuendelee kuombea dua kwa maono mapana na makubwa wanayoyaratibu kwa niaba yetu. Yajayo yanafurahisha. Sisi tunao msingi wa anwani, amani na maridhiano ni msingi wa maendeleo. Kwa niaba ya Ilala na timu nzima ya wanailala, tunakuombeni ndugu maimamu, muondoke na msingi huu kwamba amani na maridhiano ni msingi wa maendeleo. Tuna kila sababu ya kuendelea kuomba dua na kumshukuru Allah kutufanya kuwa moja. Tunahitaji sasa kwenda kifua mbele kuitangaza UMATA na viongozi wetu wenye anwani inayotambulika, lakini pia tuwe ni mawakala wazuri kuhakikisha kwamba amani, maridhiano ndiyo msingi wa maendeleo. Hivyo kwa anwani hii tuendelee kuwa watu wa amani, tuendelee kuhubiri amani na kamwe tusikubali kushawishika ima kushawishi kupitia ndimi zetu ima namna yote ya kwetu kuhakikisha kwamba linaharibika jambo mbele yetu na hasa linalohusu amani. Almuslim Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Uislamu mzuri ni kutengeneza utulivu utakaoleta amani na maridhiano kupitia kusema na kutenda. Kwa niaba ya Ilala, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema amiri wetu kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa weledi alionao, lakini kwa subira pana ya mengi ambayo anayavumilia. Niungane na nyinyi kuendelea kumwombea dua, lakini pia tuombee dua viongozi wote wa kitaifa, bila kusahau kumwombea dua rais wetu kwa mazingira mazuri na serikali yake anayoongoza, waliotujengea amani na utulivu, hatimaye tukaweza kukutana bila hofu. Tuombe Allah tabaraka wa taala ilinde nchi yetu na kila aina ya uadui, lakini pia aendelee kutupa neema mbalimbali kupitia nafasi ya utulivu na amani. Nirejee tena kuwaelezeni kwa kumaliza nafasi yetu ya salamu za Ilala kama amiri, maimamu na walimu wa madrasa mkoa wa Ilala kwamba Ilala ni shwari. Karibuni sana Ilala, tutaendelea kuwa watu wenye kufuata miongozo aliyotuandalia kiongozi wetu Sheikh Arif Suria, kuhubiri amani, utulivu, uzalendo na maridhiano. Mheshimiwa Amiri, hili tumelipokea, tutalihubiri kila siku katika msikiti yetu, tutalihubiri katika maeneo yetu, na Allah tabaraka wa taala alikubali na atulinde kwa kila shari. Aqulu ma tasma'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimwite Mzee Mahela kutoka Pwani Kusini. Sheikh wetu Mzee Mahela kutoka Pwani Kusini, muda ni wako kuweza kufikisha salamu za mkoa wako wa Pwani Kusini.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema na amani kipenzi wetu wa umma ambaye pia ni muombezi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa kama jina nilivyoitwa Saidi Abdallah Mahela. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa salamu za maimamu pamoja na walimu wa madrasa kutoka Pwani Kusini ambayo ina wilaya nne: wilaya Mkuranga, wilaya Mafia, wilaya Kibiti na wilaya ya Rufiji. Ndugu maimamu wenzetu mliokuwepo hapa na walimu wa madrasa, pokeeni salamu hizi za dhati kabisa kutoka kwa maimamu wenzenu wa kutoka Pwani ya Kusini. Kwanza la kwanza wanasema wanawapendeni, isipokuwa nisiwe mlafi wa fadhila kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti wetu taifa Sheikh Arif Suria, Alhaji Arif Suria. Nikuombe kwa sababu sasa hivi hata siku 40 bado hazijapita, kwa niaba yao nije nikupe mkono, sababu bado naona bado uko moto moto Alhaji, angalau hizi neema mimi nizipeleke kule. Tunasema kwamba sisi tumeupokea UMATA, tumepokea UMATA kama ilivyokuja, hatukutaka kuzidisha wala kupunguza. Na kama tutasema kwamba tuzidishe, basi usiwe na shaka hicho tutakachokizidisha kitakuwa cha kheri, na kama tutasema tupunguze, bado hatujakiona cha kukipunguza, isipokuwa kila pale tutakapoona kwamba UMATA bado haijaeleweka vizuri, basi sisi tunajitahidi kwa ufundi wetu wote ili mradi UMATA ieleweke. Kama unavyojua ile kusini ina jiografia yake imekaa vibaya. Ukienda kusini magharibi imepakana na Morogoro, ukienda kusini kabisa imepakana na Lindi Marendego kule. Sasa ukija magharibi sasa kama tunakwenda Mafia, ukija mashariki kama nenda Mafia, ndio kuna visiwa vidogo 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 vidogo. Kwa hiyo lazima uondoe oga kidogo, utembee kwenye maji. Lakini wallahi UMATA imepokelewa. Na mimi niseme tu kwamba lala kwa raha mustarehe, uelewe kabisa kwamba UMATA Pwani Kusini imepokelewa na tumeipokea. Bado kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo kuna wengine UMATA wanaiona kama vile imeenda kuchukua madaraka yao. Kumbe sisi tunawaambia jamani, sisi tunajenga nyumba moja.
Wewe ukishika mjengo, sisi tunaleta fito. Wewe ukishika tofali, sisi tunaleta mchanga. Baada ya kusema maneno haya, nirudie kwa kusema asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ambavyo tayari amemaliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama ndugu zangu maimamu na walimu wa madrasa tuliokusanyika hapa, lengo la makusudio leo UMATA Day, lakini maimamu na walimu wa madrasa wa mkoa wa Ubungo wengine tupo hapa na wengine ambao bado hawajafika, wanatoa salamu kubwa sana na wako tayari kuambatana na umoja huu wa maimamu ili lengo la makusudio kufikia mazingatio yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, sisi sote na tunahamasisha ni namna gani maimamu ambao bado hawajaingia katika umoja huu ili waweze kuingia na walimu wa madrasa katika majambo haya. Wallahi amiri wetu Alhaj Arif Suria anafanya mambo makubwa sana katika lengo la makusudio kuweza kuwasaidia maimamu na walimu wa madrasa, na sisi wenyewe tuweze kusaidiana, kwa sababu haya masala ya kusaidiana kwamba imamu usijione uko peke yako au mwalimu wa madrasa usijione wewe uko peke yako, kwamba sisi sote ni wamoja. Kwa hiyo masala ya kusaidiana yako pale pale, wewe unajua hili, yule mwingine hajui hili, basi tuweze kusaidiana. Madrasa hizi wewe uko katika taaluma, basi uweze kupata fani mbalimbali katika umoja wetu inshallah biidhnillah. Na wale ambao wa Ubungo bado hawajaingia katika umoja huu, basi wanione mimi amiri wenu wa mkoa wa Ubungo biidhnillah tabaraka wa taala. Lengo la makusudio kujuana na vile vile maimamu kusaidiana. Imetokea hatua mpaka imam ama walimu wa madrasa anafukuzwa ndani ya nyumba yake, yani nyumba ambayo ameipanga yeye anafukuzwa kwa sababu ya hajalipa ile kodi ya nyumba. Ni udhalilifu mkubwa sana, na sisi tunayaona walimu wengi wamepanga, walimu wengi bana wamepanga, na maimamu wengi wamepanga, lakini hawa tukiwa pamoja na umoja wetu tuliokuwa nao tutaweza kusaidiana ili tuweze kuvuka. Wewe ni imamu, wewe una nafasi kubwa sana. Allah tabaraka wa taala ametueleza namna gani tukiwa pamoja tukasaidiana, basi tutafanya mambo makubwa sana. Allah anasema wanasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni, saidianeni katika mambo ya kheri na uchamungu. Kwa hiyo sisi tuko tayari na Alhabibi Muadham na ile taasisi ambayo tuliyokuwa iko pamoja na UMATA Khidmatul Umma, ni lengo la maksudio kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya kheri na mambo ya uchamungu. Lakini Allah ametoa tahadhari, msije mkasaidiana. Akasema wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msije mkasaidiana katika mambo ya madhambi na uadui. Ukimwona mtu yuko tayari kuivunja UMATA, wewe usiokuwa naye usiwe naye. Mtu kama huyo ni mtu mbaya, unamsaidia namna gani kuweza kuvunja umoja ambao watu wanatakiwa wawe wamoja? Huyo mtu anakuja kuvunja, wewe unakuwa namna gani pamoja naye? Haiwezekani. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msije mkasaidiana katika mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Ndugu zangu, tuwe wamoja, maimamu na walimu wa madrasa. Lengo la makusudio kusaidiana na kutumiza ndoto za UMATA biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah na awasimamie viongozi wetu wanaotuongoza ili waweze kutupeleka vizuri kabisa mkono kwa mkono mpaka janna. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Takbir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati huyo ni Maalim Hassan Dida Akizungumza kwa hisia kabisa. Naamini ana mengi ya kusema na wengi wana mengi ya kusema, isipokuwa muhimu ni kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa uchache wake alivyoyazungumza, basi wewe achukue kwa upana wake na tuweze kuyafanyia kazi. Sasa basi nimwite Maalim Omar Itara. Huyu ni amiri kutoka Dodoma. Ni amiri kutoka Dodoma. Ni kwamba hapo tunaona kwamba UMATA inaitikiwa kila kona. Kwa wakati huu ni muda wako Maalim Omar Itara, amiri wa Dodoma. Na kabla ya kwenda Dodoma, ina maana tumepita hapo Ubungo. Maalim Hassan Dida inabidi tuwe naye kwa uzuri ili tuweze kupita vizuri Ubungo kuelekea Dodoma. Hivi sasa amiri wa Dodoma yupo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kusikilizwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kulla yawmin huwa fi sha'n. Ndugu zangu, mashekhe zangu, waalimu zangu, tukiwa tumekaa mbele ya viongozi wetu katika meza kuu tukiongozwa na mwenyekiti wetu mahiri kabisa Sheikh Suria hafidhakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh Abdul Aid, Mungu akuhifadhi, na sote inshallah tulio hapa sote Allah atuhifadhi, tuseme amina. Dodoma tuna ujumbe ufuatao. Ujumbe wetu ni kwamba katika ilmu ya psychology au ilmu nafsi, mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni hayawanun mutatawwirun. Mwanadamu ni kiumbe anayependa maendeleo, ndio mwanadamu. Ukijikuta kwamba kila siku hupendi maendeleo, basi ima kuna waya mmoja umelegea, hauko sawasawa katika akili. Kwa hiyo mwanadamu ni nani? Hadha sual muhimu jidda. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu katika ilmu ya psychology, ilmu nafsi, twaambiwa mwanadamu ni hayawanun mutatawwirun. Mwanadamu ni kiumbe hai anayependa maendeleo. Ukikuta watu wazima hivi mmekaa kwa jinsia zote mbili, mkiwa mmeacha majukumu yenu yaliyo makubwa kabisa katika jamii yenu na familia zenu, mkaja kujumuika hapa, maanake mmekuja kutafuta maendeleo fi duniakum wa ukhrakum, katika dunia yenu na akhera yenu. Hakuna mtu aliyekuja hapa kwamba huku atokapo hana majukumu. Hapana, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kusaidiana kifikra. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa riziki, na katika riziki mojawapo ni riziki ya fikra. Hapa tulipokaa tunazidiana kuhusu riziki ya fikra. Sasa tumekuja kusaidiana fikra ili namna gani kila mmoja akitoka hapa akirudi anakokwenda, basi fikra hizo zikamsaidie katika kupata maendeleo. Hivyo kwa mukhtasar ni kwamba madhal tunao viongozi na tayari tuko tayari kushikana mkono kwa ajili ya umoja. Sote tuwe tayari inshallah kushikana mkono kwa ajili ya umoja na kwa ajili ya kuwa pamoja, si kwa ajili ya lingine. La ilaha illallah. Suratu Fatir aya 32. Nyote ni maimamu mlio hapa, mnaelewa inasema nini? Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Ukiwa umepewa ilmu ya Qur'ani, ujue tupo vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, faminhum dhalimun li nafsi, anu umepewa Qur'ani alafu ujue ufanyie nini, unatengeneza fikra potofu za watu kutokuwa wamoja na nini, ni dhalimu li nafsi. Pili, wa minhum muqtasid, wapo wakati na kati, ani wapo hatujui kwamba tupo hivi tuko hivyo, lakini wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, Katika hao wapo waliotangulia katika kheri kwa idhini ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni sabiqun bil khairati biidhnillah. Tuseme amina Waislamu. Mwenyezi Mungu atujue tuwe ni sabiqun bil khairati biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Sheikh Amir Itara. Huyu ni amiri wa UMATA kutoka Dodoma, na hivyo ndivyo ambavyo tunapata fursa wasaa na nafasi kumwita Sheikh Isa Makanjira. Huyu ni amiri wa UMATA Kinondoni, naye aje aweze kufikisha salamu za Kinondoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu ta'ala bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama MC alivyokwisha tangulia kutaja, kwa majina naitwa Isa Saidi Makanjila, nikizungumza hapa kwa niaba ya amiri wa Kinondoni. Kwa hiyo ninayezungumza hapa ya kwangu, lakini pia natoa salamu kwa amiri wa Kinondoni. Ndugu zangu Waislamu wote ambao tuliohudhuria katika maeneo haya, hali ambayo tunayoiona hii ndiyo amani. Tumetulia, hakuna bughudha aina yoyote, watu wanafanya yao kwa utaratibu. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo nchi yetu inahitajika tuyafanye haya ambayo sisi leo tumekusanya kwa ajili ya kuhubiri amani. Kama tukikosa kuhubiri amani, basi tutakuja katika ile aya ya nyuma tuliyosema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi ila akhiri alaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, salamu za Kinondoni ni hizo. Kila mmoja achukue nafasi yake hii, kwa sababu yeye kama ni imamu ana nafasi kubwa sana katika jamii. Mambo hayakwendi isipokuwa yeye ndiyo atakayeendesha mambo hayo. Akiwa amepotoka yeye, basi jamii kwa ujumla itakuwa imepotea. Kwa hiyo ndugu zangu wote tuliokuja hapa, tuchukue ujumbe wa amani kama nchi yetu inavyotaka tuwe na amani. Tusije tukaichezea amani hii ambayo tuliyokuwa nayo hapa, vinginevyo tutajuta mbele ya safari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, mimi nasema kwa niaba mwenyewe yupo, inawezekana nikasema tofauti. Naomba niishie hapa. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza segment hii ya salamu za viongozi. Viongozi ni wengi, lakini tutosheke na hao ambao wameweza kusikika. Sasa baada ya kumaliza segment hii ya salamu za viongozi wa mikoa mbalimbali, ni muda sasa wa kuburudika na utenzi utakaokuja kusomwa na Sheikh Al-Ustadh Muhammad Samata. Muhammad Samata, muda ni wako kwa ajili ya kuweza kutuletea utenzi uliouandaa, na hadhira ipo hadhiri kabisa kuweza kusikiliza utenzi uliojaa vina. Wapo baadhi ya watu wanapenda vina. Kwa hivyo tunakuomba ufike hapa ili uweze kutuburudisha. Bado tupo pamoja pamoja kama shamra shamra na sherehe, kama imani na mashehe, au kama Ramadhani na tarawehe. Pale nilipokosea naomba mnisamehe. Muda huu basi tumuombe mtaalamu, maana kidogo naye namtia kashikashi kuhusiana na vina, kwamba tunataraji kwenye utenzi kutakuwa na vina.
Zangu salamu nawatolea baba zangu na mama zangu, ndiyo yangu mazoea kuwasalimu wenzangu.
Siwezi kuwapotezea, nitamkufuru Mungu. Asalamu alaikum, enyi mashehe wenzangu. Imefika ile siku tulo tukingojea, UMATA Day ndio leo sote tunashuhudia, wala hakuna kificho, ona tulivyofurika. Umoja ndo yetu nguvu, nani wa kutuzuia? Leo mwaka wa tatu UMATA tunajikongoja, nani anayebisha twamtaka alete hoja? Kuna viongozi makini, msimamo wao mmoja. Umoja ndiyo yetu nguvu, nani wa kutuzuia? Kuwaunganisha maimamu na walimu wa madarasa, ipande yao hadhi, heshima zao kupanda, jamii iwatambue, isiwaone magarasa. Umoja ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia? Kuwasaidia maimamu kujiweza kimaisha, ziimarike zao hali na shida zao kuisha. Dunia isiwe kwa jela na macho kuwasafisha. Umoja ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia? Mnawaunganisha umma pasina fitina na udhia, mwasuluhisha migogoro kwa hekima na busara, mwazuia chuki baina ya dini na washirika. UMATA ndo yetu ngao, nani atayetuzuia? Kuihuisha misikiti ifanye kazi ya dawa. UMATA katika hili wallahi hakuna mjadala. Kwa kweli mwajitahidi usiku na mchana. Umoja ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia? Umoja ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia? Umoja ndio yetu ngao, nani wa kutuzuia? Tanzania ndo nchi yetu ya amani na upendo. Maimamu mmeichangia kufika hapa ilipo, msiache ikayumba, endeleeni na msimamo. Umoja ndo yetu nguvu, nani atayetuzuia? UMATA ipo sana na tena ipo sana, wanaoichukia watasota, watasota sana, hata wakeshe usiku UMATA inatawala. Umoja ndo yetu ngao, nani atayetuzuia? Walo nje na UMATA wanangoja nini? UMATA ndo tajiri, jamani, kaeni kufikiri, tupigeni takbir, takbir, takbir! UMATA ndiyo baba lao. Umoja ndo yetu nguvu, nani wa kutuzuia? Walio nje na sisi, hata kama wakichukia, sisi hatukati tamaa, tunaendelea kutawala. UMATA ndo habari ya mjini, asopenda ajinyonge bwana we. Umoja ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia? Wallahi hapa ninatuzwa, hakuna wa pesa kunishikia. Basi aje mmoja wenu pesa apate kunishikia. Niko bize na utenzi au mmechukia? UMATA ndo yetu ngao, nani wa kutuzuia?
Mashallah, mashallah.
Kwa pekee namtaja shekhe wetu Suria kiongozi, Mwenye hekima na busara, kazi zake madhubuti, nasaha zake ni mwangaza, mchungaji wa waumini. Nani asomkubali Suria Simba makini?
Mashallah.
Nani asomkubali Suria Simba makini? Nani asomkubali Suria Simba makini? Kupita vijijini ni hadhara kuishamiri, na katika misikiti vijana wakashika dini, mfano wake wa kuigwa kwa ufanisi na umakini.
Mashallah.
Nani asomkubali Suria Simba makini? Nani asomkubali Suria Simba makini? Kullu man yuhibbu Sheikh Suria falyaqum.
Mashallah.
Kullu man yuhibbu Sheikh Suria falyaqum. Kullu man yuhibbu Sheikh Suria falyaqum.
Mashallah, mashallah,
Kullu man yuhibbu Sheikh Suria falyafrah.
mashallah,
Kullu man yuhibbu Sheikh Suria falyafrah. Irfa yadaka min fawq, irfa yadaka min fawqikum. Safahani, safahani, shake your hand, shake your hand. Ijilisu, ijilisu. Nani asomkubali Suria? Huyo atakuwa fisadi, haraka afilisiwe. Everyone who loves Sheikh Suria, raise up your hand. Everyone who loves Suria, Sheikh Suria, raise up your hand. Shake, shake your hand. Shake, shake your hand. UMATA ndio baba lao, hakuna kutuzuia. Tunaye Sheikh Yahya, mkono wake tuone, wala haoni haya ukweli kusimamia.
mashallah,
Amejitoa kufanya haya kwa ikhilasi nayo nia. Nani asomkubali Sheikh Yahya Mkumba? Nani asomkubali Sheikh Yahya Mkumba? Tunaye katibu mkuu naye Abu Aimani, Allah kamtunuku hekima na nyingi imani, mpaka kuwekwa hapo UMATA imemkubali.
mashallah, mashallah,
Nani asomkubali Shekhe Abu Aimani? Nani asomkubali Shekhe Abu Aimani? Tunaye katibu msaidizi natamani kumtaja, naye siyo mwingine ni Amiri Hamisi Mbwana, mchapakazi wa kweli, hasingizii mambo kumbana.
mashallah,
Nani asomkubali Amiri Hamisi Mbwana? Nani asomkubali Amiri Hamisi Mbwana? Tuna katibu msaidizi natamani kumtaja, huyo si mwingine ni Amiri Hamisi Mbwana. Tunaye hapa uwanjani, namuomba hebu simama kujue, nani asomkubali Hamisi Mbwana?
mashallah,
Pia ipo sekta nyeti ya mapene na dinari jamaa, kakamata Omari Kamna, doktori wa hijama, na msaidizi wake machachari Mwamba Abu Hafsa.
mashallah,
Nani aso wakubali wazee wa miamala? Nani aso wakubali wazee wa miamala? Nani aso wakubali wazee wa miamala? Yupo mwamba mmoja wa kweli, huyo ni Mufti Zuberi.
mashallah.
BAKWATA kaishika vyema, hajawahi kufeli. Ukisikia mkubwa ni dawa, huyu anatibu kweli. Asamjua Mufti nani? Abubakari Zuberi. Asamjua Mufti nani? Abubakari Zuberi. Mufti anasema maridhiano dawa ya majeraha, kusamehe siyo udhaifu, basi ndiyo busara. Wallahi, bila amani maendeleo hakuna. Amani bila maridhiano ndo msingi. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo.
Amani iwe nyumbani, amani iwe sokoni. Usia wa mufti wetu tuweke nyoyoni. Taifa linasimama vyema hata siku za usoni. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo. Bora hapa niishie, nishajichokea mie. Langu jina langu naitwa Samata, koromeo la Simba mie. Naona mmeuchuna hamtaki kunitunza. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo. Walionuna kidogo Mola awape machogo, wape na riziki ndogo washindilie mihogo. Wanayataka hayatokuwa tena hata kidogo. Amani na maridhiano ndo msingi wa maendeleo. Yangu salamu namaliza. Assalamu alaikum. UMATA Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Mzigo huu hapa bwana. Mzigo upo sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufanya ukumbi ukaweza kuchangamka kwa utenzi ambao ameweza kuwasilisha, na mtu wa kwanza kuguswa anaweza kusema ni mwenyekiti Sheikh Arif Suria alikuwa wa kwanza kutunza. Kama atakuwa macho yenu yametizama kama nilivyotizama mimi, basi mtaona kwamba yeye alikuwa ni wa kwanza kutunzwa, ameguswa. Kwa mujibu wa protoko kuna nafasi yake kuja kusema, lakini nimuombe aje azungumze kwa ile ambalo limepita na lile ambalo anataka kugusia japo kwa dakika moja. Karibu
Rahim. Kuna dharura imetokea wakati tunaendelea na jambo letu. Ameingia mgeni mmoja hapa, Imam Sheikh Tajuddin yuko hapo, namwomba asogee mbele hapa, karibu. Huyu mashallah ni mfano kwa maimamu. Huyu alipokuja Tanzania alikuwa imamu mkuu wa msikiti wa Sunni, lakini pia sasa hivi anaendelea na kazi yake ya imamu. Na mfano nasema kwa sababu hivi hapa sasa hivi amenijia na mifuko hii ya kilo 5 5 34 kama sikosei, mifuko 34, kasema naomba wapewe maimamu wangu au maimamu wenzangu waliokuwa na hali duni katika shughuli hii. Sasa imekuwaje mpaka amefanya hivi? Ni kwa sababu anajua hali ya Watanzania, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo, ameona asaidie. Sasa sisi tutakapokuwa namna hii, hicho ulichokuwa nacho kidogo ukasaidia, kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidisha mara 10 katika mizani hasanati yako, lakini pili anatia baraka katika biashara yako au kazi yako, ili uendelee kutoa. Sasa huyo anatoa hii mifuko na anasema mzigo wake uko njiani, mwingine anakuja, ukifika ataleta zaidi, asema hii ilikuwa imebakia change kidogo, anamalizia, lakini mzigo wake ukija atatuletea zaidi. Hii ndio ahadi yake, na akashtukizwa na jambo hili, ndio maana akaja nao mzigo. Lakini kampuni yake inaitwa Alfaiz. Watu wa habari chukueni, kampuni yake inaitwa Alfaiz. Huu ni mfadhili wetu, mashallah, kaleta mchele huu. Sasa hizo kilo 30 kile nani mifuko 33 hiyo nitamwachia makamu wangu aamue nani ya kumpa, manake sitaki ugomvi. Ugomvi siwezi. Kwa makamu ataamua nani ya kumpa, nani atafanya subira. Sawa jamani? Atakayepewa alhamdulillah, asiyepewa alhamdulillah, atakuja siku nyingine. Sawa inshallah. Asichome. Anasema kwa leo hatazungumza, atakuja siku nyingine, lakini na mzigo mkubwa.
mwenyekiti wa UMATA Taifa Sheikh Suria Akiwa tayari ameweza kufikisha lile ambalo ametaka kulifikisha kwa udharura, na bila shaka tayari tumeweza kulipokea. Na sasa basi nimwite mbele yenu Mheshimiwa Meya mstaafu wa Ilala, diwani wa Vingunguti, Mheshimiwa Omar Kumbi Kumbilamoto afike hapa ili aweze kutoa salamu zake, na hadhira ipo hadhir kabisa kwa kuweza kukusikiliza salamu za kiongozi huyu mstaafu, tuwe tayari kuzipokea. Falyatafadhal mashkura mahjura.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Kaimu mgeni rasmi ambaye pia ni shehe wetu wa wilaya ya Kigamboni, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu kwa maimamu ambaye ndio mwenyeji wetu hapa, kaka yangu, mlezi wangu, babangu Sheikh Arif, lakini nitambue uwepo wa viongozi wote wa UMATA wakisimamiwa na katibu wetu pamoja na walimu wa madrasa na maimamu. Nimeambiwa wapo walimu wa madrasa, kina mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii ya kushukuru kwa mwaliko, lakini vile vile niombe radhi kidogo kuchelewa kufika kutokana na majukumu ambayo nimeyapitia. Nilitakiwa nikupokee kama mwenyeji wa kituo hiki, kwa hiyo nisamehe sana kwa hilo. Lakini la pili, ndugu zangu, japo MC anasema tutumie dakika 3, mimi siwezi kutumia dakika 3 kutokana na mamlaka yangu, na nikuombe Sheikh Maulana kaipokee gari ile, kuna mdau wetu wa maendeleo ameingia. Mimi nikitoka hapa na safari kwenda Korogwe kwa Mufti, ana jambo lake. Sasa na huyu nilimkutanisha na Sheikh Arif, huyu ndio agenti wa Mo kule Zanzibar kuhusu mizigo yake na nini na kila kitu, ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa taasisi hii inasaidia sana jamii, hususan kakangu Arif Tanzania kwa kupitia taasisi yake ya Khidmat Umma. Kwa hiyo yule bwana aje baada ya mimi kuzungumza, Sheikh Arif, unisamee, tuna safari ya Korogwe, nikasema nikusindikize kwa hilo. Ndugu zanguni, binafsi nichukue fursa hii ya kumshukuru sana kakangu Arif Tanzania. Mimi binafsi tunajuana miaka 20 iliyopita, na mgeni rasmi leo sitatoa aya, nitazungumzia wasifu tu wa Sheikh Arif. Na maimamu wala msiwe na wasiwasi, sitahitaji mie uimamu wala walimu wa madrasa, mimi niacheni huku kwenye siasa. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana Sheikh Arif zaidi ya miaka 20, na mtu ambaye aliniambia nimshikilie ni kakaangu, brother wetu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaka Zungu. Ananiambia tumshikilie sana Sheikh Arif. Kwa nini? Mungu amemjalia sio shekhe. Kule Unyamwezini tunasema mbuli kumlomo, yani shekhe wa maneno mengi lakini vitendo hana. Lakini huyu bwana mkubwa ni shekhe ambaye ana vitendo. Jana usiku wakati ananizungumzia kuhusu tukio hili, nikamwambia linalenga nini? Akasema bwana, tunaita maimamu tubadilishane mawazo, tupeane mawaidha, lakini la mwisho kuna vizawadi vya kuwasaidia kiuchumi zaidi ya maimamu 25 watapata. Ni watu wachache sana kuwapata, Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu bwana mkubwa, na tumuombeni sana dua kwa Mungu. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa, naijua vizuri Dar es Salaam zaidi ya miaka 40 ambayo ninayo. Kupata watu kama hawa ilikuwa ni shida. Kwa nini? Mimi bahati nzuri, hii taasisi yake ya Khidmat Umma ilikuwa inalelewa na kaka ambaye hivi sasa ni rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye ndo alikuwa mlezi kipindi kile alipokuwa waziri, na mimi nikawa niko pembeni pembeni, tukaenda Zanzibar tupo wote na nini. Mungu alipomruzuku kupata urais, taasisi sasa ndo nikaachiwa mimi kama mlezi. Leo nafarajika kama mlezi, taasisi imekuwa kutoka Khidmati Umma, leo tuna UMATA. Hongera sana brother. Na Sheikh Arifu amefika hapa kwa nini? Uadilifu na ana nyota. Sasa ndugu zanguni, hapa Dar es Salaam wakati tunasema usisafirie nyota ya mwenzio. Sasa Sheikh Arifu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumwombee sana dua, mishale inakuwa ni mingi. Kwa mfano hapa maimamu wapo, amekuja imamu mwenzenu kutoka mjini, msikiti wa Sunni, katoa mifuko 34. Hakuja kuwapeni nyie kama maimamu, kaletwa na huyu bwana mkubwa kutoka nini, uadilifu wake, utu wake. Si mnanielewa ndugu zangu? Lakini sasa mwingine anaweza akatoa akasema, ile sio mifuko 34, yule katoa mifuko 200. Fitina inaanza hapo sasa. Sasa kama ni kweli wewe katoa mifuko 200, kwa nini usipewe wewe? Kwa nini katoa Sheikh Arifu? Na tunaanza taasisi ya Khidmati Umma, Mheshimiwa mgeni rasmi, wafadhili wetu walikuwa nchi mbili, Uingereza ambao kuna na taasisi ile inaitwa Abdullahi ndio tuko nayo, lakini na Pakistan kidogo. 2021 Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anachukua nchi akasema hatuwezi tukakaa kama kisiwa, acha niende mataifa nje niifungue nchi. Leo Sheikh Arifu katumia fursa ile ya Rais Samia, ana nchi zaidi ya 10 anapata misaada. Takbir! Sasa sio wote tutajulikana kimataifa. Hili ni jeshi la mtu mmoja na Mungu amemruzuku hivyo. Sasa wewe tablighi unaweza kusema leo tunakupeni cherehani tablighi ya 20 sasa unasema hii misaada inatoka Uingereza kwa ajili ya tablighi wote, anajinufaisha. Hapana ndugu zangu, tuogope sana fitna, kwa sababu hii taasisi ishakuwa kubwa. Mimi nilikuwa nipo shamba, nakumbuka mwaka jana Sharifu ananipigia simu, bwana Mheshimiwa Rais anakuja kuzungumza na maimamu kupitia taasisi yetu ya UMATA. Binafsi nilistuka, Rais na UMATA, nikasema katika siku zote ulioniongopea hii sasa umeniongopea. Sasa kule kwetu tunalima miogo, kwa hiyo nipo Kisarawe, kwa na niko busy na kule. Asubuhi naangalia vyombo vya habari saa 5, kweli Rais Samia yupo na nani? Na Sheikh Arifu, alafu nawaona maimamu, nikasema alhamdulillah. Maanake ingekuwa huyu si mwadilifu, Mheshimiwa Rais asingekaa naye karibu, lakini uadilifu wake, utu wake ndio umemfikisha hapo. Nikuombeni sana maimamu, mshikeni bwana mkubwa, msikubali kugawanyika, kishikeni UMATA yenu itakuvusheni. Juzi wakati yuko Maka alitumia ujumbe nishirikiane na vijana wake, na Sharifu niseme kina Maulana, kina Alfani, vijana wako wote kwa kweli wamenyooka na wanafuata nyayo zako. Wakati tunagawa sadaka zile za nyama, vijana wanaambia bwana mzee ameelekeza, wewe utakuwa wa mwisho kupata nyama. Si umeelewa? Namwambia Maulana, bwana mbona heshima hapa inakuwa kama haipo? Anaambia haya ni maelekezo ya mzee, kwanza wapewe maimamu. Mzigo ule ukachukuliwa ukapelekwa Alamaini. Sasa nakumbuka hiyo, mimi nakaa hivi na uangalia, na kuja kutoa nyama yangu mimi Mheshimiwa mgeni rasmi saa 11. Sasa tunauliza hili daku Futari au kitu gani? Lakini kapata elimu gani? Kwamba Sharifu ni mwadilifu, anawathamini sana nini maimamu. Ombi langu kubwa, tumshike. Sisi kama serikali ni mkono wetu wa kushoto wa maendeleo. Kwa nini nasema hivyo? Leo hapa nje mkienda pale kuna vitu ambavyo mtapewa nyinyi maimamu, lakini kuna kipindi wanaamua kusaidia wajane. Wajane hao yeye haangalii dini, haangalii kabila. Na Wanyamwezi ambao hawana dini nao walikuwa wanapata, na mimi ni shahidi. Si unanifahamu? Wanyamwezi ipo hapo. Mara Wanyamwezi mara nyingi waga dini hawana, mara wanazo, kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea nao kwa sababu ni Watanzania. Kwa hiyo anasaidia serikali kuhakikisha uchumi unasimama na watu wanapata mahitaji yao. Lakini leo kutoka hapo nje anafanya jambo la kiimani kwamba imamu, mwalimu wa madrasa, uwe na uchumi, anakuwezesha pale cherehani, mafriza na mambo mengine. Kwa kweli, kwa wenyeji wangu wa Dar es Salaam, mimi sijawahi kuona shehe kama Sheikh Arifu Tanzania. Allahu Akbar. Unachojua ni mashehe kupiga bua, sio umeelewa? Bua si unajua ile. Sasa huyu katoka kwenye kupiga bua kaingia kwenye maendeleo. Maanake anakutoa hapa imamu, anakupeleka maeneo mengine ili uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Kwa Sharifu, tunakuombea sana dua kwa Mungu. Mimi binafsi, huyu akija Vingunguti huyu kwenye kata yangu mimi anashinda diwani asubuhi tu. Kwa nini? Namna misaada anavyoleta pale ya wananchi na namna anavyokubalika. Lakini akienda Pemba huyu anashinda asubuhi, akienda Unguja, mikoa yote. Lakini siku moja nikamwambia Sharifu, baki kwenye dini. Siku ukisema uje Vingunguti, nenda kawaangalie yale makaburi ya Kisutu, watu wanaongea au hawaongei. Sasa ukiona kama watu pale hawaongei, ukipiga salamu alaykum wa alaykum salamu hawaongei, hawajibu, basi wewe njoo ugombee pale. Pale niachie mwenyewe na kijiji changu nisepe nacho. Kwa nini nasema hayo? Ni mtu ambayo ana legacy kwa wananchi, ni mtu ambaye ana sympathy kwa wananchi, ni mtu ambaye wananchi wanasema huyu ni charisma, yaani ni tumaini lao. Mashehe, sijui umenielewa? Lakini mwanadamu kama alivyo hakosi kasoro, madhaifu yake tumvumilie. Na moja udhaifu wake kashaenda kuiji Maka zaidi ya mara 10. Mimi rafiki yake sija kuiji hata mara. Mimi sio umenielewa? Na ilifika mara anaenda kuiji Maka huyu na gari. Sio vizuri kuna bora kwa moto tuingie kwenye gari nao kaiji. Kwa maimamu naombeni inshallah kwa dua zenu hapa. Na Mtume amehusia wakisimama maimamu 40 dua inaenda. Nijalie Mungu ambadilishe mwakani asiendee hija niende mimi. Semeni amin. Hilo ndio udhaifu wake mkubwa mmoja tu nilouona, mengine yote amefaulu, ili kafeli. Kwa sababu haiwezekani shehe rafiki yako wewe unaenda kuiji Maka mara 10, mimi ananiacha hata mara hii moja sijawahi kwenda kuiji. Kwa huu ndio udhaifu. Inshallah mbadilisheni hapa kwa dua. Mimi sitakuwepo hadi mwisho, lakini mpige ile tatu, Mungu abadilishe nyoyo yake, na mimi mwakani anipeleke hija, kwa sababu uwezo uwe anao. Kama hapa tu dakika 2 katuletea mchele huu kilo 5 basmati, na mnaijua bei yake, na hapa ni watu 34. Na niombe maimamu, mimi nina dua wiki ijayo ya wazazi wangu. Sasa hii itakuwa ugomvi kama mtalizia hizi kilo zote nizichukue mimi, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atakupeni umri mrefu na siha njema, na yoyote atakayetaka uimamu katika nyinyi hapa kukutoa, basi Mungu ampe ugonjwa kuziba mkojo inshallah. Kwa mkikubali mimi naondoka na mzigo, mtakuwa mmenipunguzia gharama kubwa sana.
Sheikh, umekubali hilo? Mwamba amekataa. Kwa hiyo bwana, nikushukuru sana. La mwisho ndugu zangu, nimeona mashehe wangu wengi wamezungumza hapa juu ya kuiombea nchi ya amani. Leo tutapata vizawadi, lakini mashallah ukiangalia nje hapo mna ambulance yenu imeandikwa UMATA, na kosta lenu imeandikwa UMATA. Maanake yani ile heshima imepatikana kwa kupitia hichi kiumbe. Lakini wenzetu wa Sudani 99% Waislamu hawezi kukaa kama hivi tunazungumza, hakuna msaada. Sudani ndio kunasafisha nyama nje ya nchi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Leo soko la nyama tumelichukua sisi Tanzania. Imemlazimu Rais Samia ajenge machinjio ya pili pale Vingunguti, ili mradi ile ya zamani iwe kwa ajili ya international tu. Allahu Akbar. Kwa nini? Amani. Sasa niwaombeni ndugu zangu, tuilinde amani na baraka na heshima ambayo nyinyi mmeipata. Mnakutana na waumini mara 5 kwa siku. Jambo leo ni moja tu: amani, amani, amani. Wenzetu waliichezea amani, leo wanajuta. Lakini hakuna changamoto isiyozungumzika, hakuna changamoto isiyotatulika. Na siku zote neema huwezi kuiona hadi iondoke. Leo hatuioni neema ya Mheshimiwa Rais Samia, hatuioni. Siku atakapoondoka tutaiona. Lakini sisi serikalini tulipita mapito nyuma, kwamba unaenda ofisini unajiuliza, nitatumbuliwa kesho, nitafika au sifiki? Hofu. Lakini leo hofu kwa watumishi haipo. Lakini Mheshimiwa Rais anaandamwa sana. Muhimu dua zenu, muhimu kuwalingania watu. Na rais huyu atakuja kuonekana baada ya kutoka. Mimi ni mwenyeji Dar es Salaam hapa na miaka sasa hivi inakwenda zaidi ya 48. Sio, mnifahamu, hii Kiwalani ilikuwa ina zahanati. Leo Kiwalani ina kituo cha afya. Wenyeji wa Dar es Salaam nakumbuka mwaka 90 95 shule ziko 7, 95 shule ziko 7 za sekondari. Na hizo shule ni za kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi. Leo tuna shule zaidi ya 132. Mashule ya sekondari yamekuwa mengi, kayabadilisha elimu, kaifanya mwakani hakuna kufeli. Na kama mnakumbuka kipindi kile cha Ngangai Ngunguli, mnakikumbuka. Moja ya ajenda kubwa elimu. Shule hakuna, watoto wetu wengi wanaishia mitaani, wanakuwa wao sasa ndio vibaka, wanakuwa wao machangudoa. Lakini leo mama huyu kabadilisha mitaala, maana yake hadi form 4. Sitegemei mtoto ambaye kamaliza form 4 aje awe kibaka, hicho hakipo. Kwa hiyo kazi kubwa tuifanya kwa muda mfupi. Lakini leo ukitoka hapo barabarani, kwa sababu nyinyi mashehe na sio wote mtakuwa na magari, mnaona mwendo kasi haya ni baraka. Kwa kilichokuwepo nchini kinachoendelea ni kwamba ni ile kuzima mafanikio aliyofanya kwa muda mfupi aonekane mbaya, ndio hiyo iliyokuwepo. Lakini kwa sisi wenyeji wa Mzizima, wenyeji wa Dar es Salaam, Wanyamwezi tuliwapokea sisi Wazaramo hapa, tunajua kama mji huu umebadilika. Sheikh Sunda leo jukumu letu kumwombea dua Mheshimiwa Rais, jukumu letu kumsemea kwa yale mazuri, jukumu letu la mwisho kuhakikisha yoyote ambaye anajaribu kuchafua amani ya nchi, basi huyo mtu tumuogope kama mkono, na tuwahusie vijana wetu. Mimi ninalizungumza kokote kwa sababu mimi ni shahidi, nilikuwa pale halmashauri, naingia pale mimi sina mvi, mvi nimekuja kuzipata baada ya mahela yanakuja mfululizo ya miradi.
Kuna siku moja nikamuuliza shehe mmoja mwanaharakati, namuuliza zile hoja zipo za elimu, zile hoja za afya zipo? Anaambia usio moja hakuna hizo hoja. Kwa hiyo tuliingia pale tunajua nini tunaenda kufanya, na yeye akawa anashusha fedha. Na katika historia ya Tanzania hakuna rais aliyetoa zaidi ya bilioni 200 kujenga shule ya sekondari ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Popote tutakapozungumza, kwa jukumu letu kuombea dua, kuhakikisha mama huyu anamaliza salama usalimini, na mwenyewe kaahidi kuachia wananchi tabasamu, na kweli tabasamu lipo. Nyinyi ni mashahidi, mnamjua Sheikh Msemu, mnamjua, mnawajua wa Uamsho Zanzibar, kina Faridi wale. Leo kuna shehe yuko jela, si mashehe sisi tunaelewana, hakuna shehe ambaye yuko jela, lakini kipindi kile mtu unaumia sema huyu ni hafidh wa Qur'an, shehe mkubwa huyu, mtu ambaye anatafsiri Qur'an yuko jela, alafu kuna wauni huku, kuna vibaka tu wako mtaani, inakuwaje? Lakini alipoingia yeye akasema tusameheane waliopita si ndwele, tufanye shughuli zetu. Nchi imetulia na kwenda. Leo wachache wanataka kuharibu legacy ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu ni maimamu, tunaombeni sana msilikubali kwa hili. Lakini la mwisho, Sheikh Arif, nakushukuru wakati tunakaa hapa umenipatia cheo cha pili kwamba mlezi wa UMATA. Takbir! Bwana, mmenipokea mimi kwa mlezi wenu au? Mbona si mikono juu basi bwana.
Mchele ule omba tunakuomba.
Yaani kwa dalili hii manake mlezi mnampa na mchele. Hakuna sema. Mpunga huyu. Kwa ni mpunga alikuwa mpunga. Mbona watu wanaupenda sana? Na hapa nasikia baada ya shughuli mpunga huko. Baada ya shughuli mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, unisamehe kwa kuzungumza sana, lakini sema lazima nizungumze kutokana sitaki jeneza lake liwe hapo tunamsalia, afu mimi ndio nitoe wasifu wake bwana. Akaniambia lazima tumpe sifa zake akiwa hai, japo ndugu yangu anaogopa kufa, lakini lazima Sharifu ufe, huwezi kwenda peponi bila ya kufa. Na ndio maana unakwenda tablighi, unakwenda mikoani kulingania watu. Huo ni udhaifu wako wa pili, yaani unaogopa sana kufa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.